Kwa hiyo kama taasisi ya kutetea haki za binadamu imeshangazwa na mauaji haya au kuuliwa kwa huyu mwanamke ambaye ni tegemezi kubwa kwa taifa letu au kwa jamii yetu. Hivyo basi kiini cha mauaji yamepelekea kuvunjwa kwa haki ya msingi ya kibinadamu ambayo ni haki ya kuishi. Hivyo basi sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunatoa mchango mkubwa wa kuhakikisha kwamba jamii tunaipa maarifa na uelewa wa kutambua kuwa jambo likitokea la uvunjaji wa haki za binadamu linapelekea kutokuwepo kwa amani. Hivyo basi tunaiomba jamii itambue mambo ya msingi ambayo inatakiwa ifanye. Kwanza, jamii iachane na dhana ya kuuana kisa vitu ambavyo ni vya kawaida au vitu ambavyo tumevikuta hapa duniani. Lakini pia jamii inatakiwa kuheshimu utu wa mtu. Lakini pia jamii isisahau kuwa kila mtu ana jukumu la kulinda haki za binadamu. Kwa hiyo mauaji haya yamepelekea kuvunjwa kwa haki ya msingi ya binadamu. Hivyo basi tunaiomba jamii itambue wazi kwamba taratibu za kisheria, taratibu za asasi mbalimbali zipo kwa ajili ya kutetea haki za binadamu. Tunaomba jamii iachane na hii dhana kwa sababu inapelekea uvunjaji wa haki za binadamu kama zilivyoandikwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi binafsi kama mtetezi wa haki za binadamu sijapendezwa na hiki kitendo cha mauaji ya mwanamke ambaye ni mkazi wa Marunga kuweza kupoteza maisha, na wakati alikuwa ni mtu ambaye anategemewa na jamii pamoja na familia. Kwa hiyo basi tunaumia sana yanapotokea matukio ya namna hii. Jamii tunaiomba ielewe, itambue wazi kuhusiana na ulinzi na kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinafuatwa. Tunaiomba serikali ipambane na iweze kuhakikisha kwamba inaondoa matukio makubwa kama haya kwenye jamii. Lakini pia mwisho, mtandao wa kutetea haki za binadamu tuna jukumu la kulinda haki za binadamu, tuna jukumu la kutoa elimu juu ya haki za binadamu, tuna jukumu la kushauri juu ya haki za binadamu, lakini tuna jukumu la kuondoa vitendo viovu vinavyotokea kwenye jamii.